Kila sehemu nikipita naona uchafu. Kila sehemu nikipita naona uchafu. Nilianzia leli kakuta nikipita kwenda kule kanisani chafu, nikipita popote chafu, nyumba mtu mbele ya nyumba yake kuna uchafu. Mimi ni mpole na naheshimu sana kama unatimiza wajibu wako, lakini kama ni mtu mzima hujitambui, nifanyeje? Nitakusaidia uweze kujitambua. Naomba tupigiane makofi.
Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro ametoa agizo kwa wananchi wote wa mkoa huo kuhakikisha wanashiriki katika zoezi la usafi wa mazingira katika maeneo yao kila mwishoni mwa wiki, hasa siku ya Jumamosi. Balozi Sirro ametoa agizo hilo wakati wa kikao chake na watumishi wa halmashauri ya manispaa Kigoma, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi inayolenga kukagua miradi ya maendeleo na kuzungumza na watumishi wa umma katika wilaya mbalimbali za mkoa huo. Katika kikao hicho, RC Sirro ameeleza kutoridhishwa kwake na hali ya usafi katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kigoma, akisema kuwa mazingira yamekuwa machafu kila anapopita, jambo ambalo halileti picha nzuri.
Ndugu zangu, nilikuwa nazunguka kwenye manispaa yetu hii. Mimi kila asubuhi lazima nifanye mazoezi. Kila sehemu nikipita naona uchafu. Kila sehemu nikipita naona uchafu. Nilianzia leli kakuta nikipita kwenda kule kanisani chafu, nikipita popote chafu, nyumba mtu mbele ya nyumba yake kuna uchafu. Nikamuuliza mkurugenzi, kuna nini? Sema kuna sheria zipo. Nikasema je, kama sheria zipo mnatumia sheria zenu? Kwa sababu mtu yeyote akiingia hapa Kigoma akazunguka haya maeneo ataona viongozi hatuwajibiki. Lakini kimsingi inaonekana hata wananchi wenyewe wachache hawataki kuwajibika. Hivi wewe nyumba yako, mbele ya nyumba yako kuna uchafu, unategemea nani aje akuondolea uchafu? Hivi wewe unajua unatakataka, unashindwa kuwa hata na debe kwa ajili ya kuhifadhi uchafu? Hivi wewe una duka lako, mbele ya duka lako unaona una uchafu, unashindwa kusafisha usafi, unasubiri mtu mwingine aje akusafishie. Kwa hiyo nilizungumzia hili kwamba heshima ya binadamu yeyote ni usafi, na usafi unaanza na wewe kwanza mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe, nilikuwa naombea hao viongozi wenu, Mheshimiwa DC na mkurugenzi, kwamba nitazungumza baadaye na nitaelekeza, lakini wao nimewapa maelekezo kwamba kila siku ya Jumamosi mwisho wa wiki kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usafi ufanyike. Naomba mnipigie makofi. Na kama mimi nitakuwepo mwenyewe, kwa sababu na mimi naishi kwenye jiji hili, kwenye mji huu, tutakuwa pamoja kufanya usafi. Lakini hii ya mkoa mzima, naangalia changamoto zilizopo ya mkoa mzima, nitasema baadaye. Lakini kuna maeneo ambayo huwezi kufunga. Kwa mfano kwenye visima vya mafuta huwezi kufunga, hospitali huwezi kufunga, lakini maeneo ya maduka na maeneo mengine siku za Jumamosi lazima tutoke wote. Na kutoka wote ni pamoja na watumishi wa serikali. Itakuwa ni aibu sana raia wa kawaida aliyekuajiri anafanya usafi, wewe nyumbani yako haifanyi usafi. Wote tufanye usafi. Mheshimiwa DC, nafikiri umenielewa vizuri sana. Makofi hapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na waheshimu sana, sitaki unajua wengine wanasema mnamjua Kamanda Sirro bana. Mimi ni mpole na naheshimu sana kama unatimiza wajibu wako. Narudia, mimi ni mpole sana na mstaarabu sana kama unatimiza wajibu wako. Lakini kama ni mtu mzima hujitambui, nifanyeje? Chama chetu nifanyeje? Narudia, wewe ni mtu mzima hujitambui, nitakusaidia uweze kujitambua. Naomba tupigiane makofi.